Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Karima Story.
Yep, mdada mwenye stori zake mjini.
Bwana Karima Story naona hakukaa kimya baada ya kuona kwamba mbona kama mazoea ya Zari the Boss Lady na Diamond amerudi
Kwa kasi tena ya 4G.
kwa kasi tena ya 4G.
Kwa maanake Mondi kwenda tu South Africa mambo mengi sana yamekuja kuonekana yamebadilika ghafla.
Kweli?
Mondi tumeona mara ya kwanza, siku ya kwanza tulimuonaga akiwa ameenda kwa Zari the Boss Lady. Mara ya pili kwanza kuona yuko na watoto wake nini nini. Sasa kila siku kinabadilika kitu. Kwa watu wasema Diamond kuna kitu ambacho anachotaka kukifanya kwa Zari the Boss Lady.
Kweli, kweli, kweli.
Yep.
Na tumetoka kuwaletea story kwamba kuna picha ambazo Sallam SK aliweza kuziposti kwenye akaunti yake Instagram ambazo zinamuonesha Diamond akiwa amemshika Zari kimahaba kwelikweli, na Sallam SK akiwa kwa pembeni wanakunywa juisi taratibu kabisa.
Sawa sawa.
Karima Story bwana, baada ya kuona hivyo hakupitwa. So unajua ni dada mwenye stori zake mjini, so hakupitwa na amekuja na kuzungumza hivi.
Yeah.
Kwanza ameposti hizi picha Diamond akiwa amemshika Zari na kuja na kusema kwamba balaa la Harmonize.
Yep. Kwa yani haya yote kuona Diamond yupo kwa Zari ni balaa la Harmonize.
Anasema balaa la Harmonize limemrudisha Diamond kwa ex wake.
Da. Nini sasa ile ngoma au nini? Au ile ngoma ya Attitude ndio imefanya Diamond afunge safari, na Mwijaku anakuambia hivyo kwamba Diamond amefunga safari kwenda South Africa kwa sababu ya ngoma ya Harmonize.
Ile ngoma inawezekana
Kwa maana na sisi na matukio yote haya ngoma ya Harmonize kutembea ndio imemfanya Kalima Stone anasema kwamba Diamond imebidi arudi kwa ex wake.
Anasema kasi za kiki za Makonde hazijamwacha mtu salama. Hey, kumbe anazungumzia kiki zile Kajala na nani.
Okay, zile za kina Kajala. Okay, na kina Paula nini ambazo zilisambaa sana mtandaoni. Kwa hiyo akabidi naye Diamond akatafute pa kupumzikia.
Anasema kasi za kiki za Makonde hazijamwacha mtu salama. Anasema mimi niliwaambia tu Zari the Boss Lady kwa Diamond hapindui. Mwanamke king'ang'anizi huyu kama kupe, maskini kiwibae wa watu alipotezewa muda wake tu.
Kwa hiyo mshikaji, of course unajua watu wengi sana wanasema kwamba yule mshikaji asivi yupo kwenye hali gani na yuko wapi.
Alafu mchizi kama kapotea.
Si mshikaji kama haonekani. Kuna wengine wanasema kabla alikuwa tu ni Zari alikuwa ameshaamua tu kwa vile kuwashtua kwamba yeye hakagi single muda mrefu, lakini hakuwa official yule mwanaume. Umeona?
Na yule jamaa toka tu Diamond amekanyaga South Africa hajawahi kupostiwa na Zari.
Yep. Hata kuonekana tu, si unajua zamani mara kwenye magari, Zari ana drive ndinga naye mshikaji yupo, lakini sasa hivi toka tu Mondi ameonekana yupo South Africa, asiwe anaelekea wiki ya pili Zari pia akaacha kuonekana yule mwamba.
Sasa ndio tulikuwa tumuona kwa Zari.
Kwa ndio maana watu wanakuwa sasa kwamba hivi Zari amempotezea. Mange Kimambi anasema kwamba Zari yule mshikaji hana pesa, ndio maana Zari ameamua kumpiga chini. Kwa watu wataamini hivyo kwa sababu asivyo Zari haonekani na yule mwanaume. Ila akionekana naye asema kweli Zari inaonekana bado anampenda mshikaji wake, lakini Mondi anabaki kama vile mzazi mwenzie. Lakini kama hivyo ataendelea kuwa anapiga story mshikaji haonekani, watajua Zari karudi kwa Mondi na yule mshikaji akampotezea.
Huyu hapa akasema kwamba bila Mondi huendi Karima Story. Karima Story akaja akamjibu kwa kuambia kwamba wiki mbili ametrendi Harmonize, ulikuwa wapi? Mondi anasema kwamba Mondi tulikusahau kumposti, kwamba Mondi tulikusahau. Anasema tuliacha kabisa kumposti. Ameona bora arudi kwa Zaro eti kwa Zaro. Ili na yeye atrendi kidogo.
A trend.
Ingasa kwamba Diamond anajua kuwaumiza vichwa kina Karima Story. Kwa sababu kwamba yani mtu asienjoy maisha yake kwa sababu ya Harmonize. Hizo pesa anazopewa na Harmonize, kwamba hizo pesa unazopewa na Harmonize zitakuponza siku moja.
Na ni Kalima Story. Kwa maana yake inabidi ujiangalie mara mbili mbili, usije ukapotezwa na hizo pesa unazopewa na Harmonize.
Anasema yani mtu asienjoy maisha yake kisa pesa kwa sababu ya Harmonize. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kwamba kwa hiyo nini kushukana au kutokana alikuwa na maisha au kushokana hivyo tayari wamerudiana.
Kutokana na hisi kushikana, kushikana.
Okay, kwamba sasa anasema kwamba kwa hiyo kushikana hivyo ndo tayari wamerudiana. Kama ndo hivyo ningekuwa nimewarudia maex wangu wengi sana.
Lakini kwa nini ushikane naye hivyo hata kama ni ex wako? Na unajua yani kama huyu mshikaji shagaachana naye alafu unakutana naye usio unashikana shikana naye. Maana kwa nini ushikane naye?
Kwa nini ushikane naye?
Hiyo ni njia rahisi ya kuonyesha kwamba wewe kuna uwezekano wa kumrudia mshikaji wako, umemkumbuka, na maana hadi mmeweza kukumbatiana hivyo ya.
Kushikana.
Kwa sasa kwamba sema Zari kazeeka sana.
Miaka 41. Miaka 41 40. Anaenda 41 sasa hivi. Of course umri unaenda, lakini anaweza kuambia umri ni namba tu. Lakini matendo yanaonekana ya mtoto mdogo sana.
Huyu hapa, huyu anasema kwamba chuma kwa chuma, Harmonize naye kamfuata Sara, hamna kumwachia pumzi ndani ya maji mpaka afe.
Sala alionekana yupo na mshikaji wake mwingine yule ambaye tulikuwa ni mzungu mzungu hivi.
Mzungu nani yule?
Sina nani yule jina kama la kwetu kwetu huku la Afrika Afrika, lakini ni mzungu. Kwa hiyo Harmonize ipo
Kwa anasema hapa hivi ni kama vile watu ambao wako kwenye maji, hakuna kuachana pumzi mpaka mtu afe.
yani hapo kuna mpaka afe ndo mtu anasema hapa kidogo kijana nilikuwa nimempeleka. Kwa hiyo si Harmonize yuko huko, Diamond yuko huko. Anarudi kwa kila mtu arudi kwa mpenzi wake wa zamani. Huenda Mondi akarudi kweli au Mondi ndio ibaki tu hivyo mapicha picha nini furaha kama zote. Lakini Zari anaonekana anafurahi pia akiwa na Mondi. Wewe unaacha hapo karuhusu ameshikwa anatabasamu fresh.
Afa nafurahi sana.
Yeah, anafurahia kabisa hapo, unaona kina Lukamba nini wako pale wapiga picha. Kwa maana yake unaona kabisa ni watu ambao ni mtu ambaye anafurahia uwepo wa Mondi.
Na isingekuwa Ramadhani, watu wangepigia mstari.
Yeah, kabisa sasa hivi watu sema kidogo sasa hivi wanakuwa wanasema si mwezi Ramadhani, mwezi mtukufu, hawezi kufanya vitu kama vile nini. Lakini mimi naamini ipo siku.
Kweli.
Dark Stallion kwanza na lazima hizi picha kaza hivi mimi nizione kabisa, mimi labda ndo ningekuwa Dark Stallion mwenyewe, alafu hizi picha nizione Mondi yupo na yani Zari yupo na mambo ni mpenzi wangu, alafu yupo na mzazi mwenzie amekumbatiana hivyo, wanapiga picha wameshika, mimi nasema hapana ise.
Kwa sasa kwamba wewe Karima Story una wivu pia. Anasema kwamba wewe Karima Story una wivu lakini pia hujazaa. Mama T ndo kiboko ya wambea wote na litawachoma sana.
Kalima story kwamba Jaza ndo maana anakuwa na wivu.
Kwa sasa kwamba king'ang'anizi wakati Zari ndo amefuata huko South Africa. Karima Story, hebu kojoka kalali dada.
Kwamba si king'anizi ni Zari bali ni Mondi. Kwa Mondi ndo akaamua kumfuata South Africa. Je, kipindi kile Zari kaja Bongo, ilikuwaje yenyewe kwa si king'anizi? Watu wana mambo.
Anasema we naye tulijua tu lazima utaongea. Kwa sasa kwamba TBT hizi bwana. Kwa sasa kwamba na litakuchoma sana, unatamani ungekuwa wewe ndo Zari, lakini endelea kuugulia moyoni.
Maumivu ya kupate.
Mwingine sasa kwamba watu waliozaa kama hujui ni ndugu, kazi kwako bwana.
Kabisa. Yaani useme ndo hivyo. Yaani Diamond hata akifanya hivyo akija kusema kwamba hapana, mimi yule ni mzazi mwenzangu yule.
Ni ndugu.
Na ni ndugu yangu yule, kwa maana yake hatuwezi kutengana kwa sababu tunaunganisha na watoto. Kwa hiyo si mkaanza kuongea maneno mengi mkapitiliza mkajisahau, wakati mimi yule ni mzazi mwenzangu, siku zote tutakuwa wote. Vitu kama hivyo lazima wakutane.
Anasema kwamba nimebaki hapo kwa Kiwibae. Kwamba mimi hapo ndo nimeshikia break.
Okay.
Kwa Kiwibae hapo kwamba Kiwibae kapotezewa muda wake tu.
Yuko wapi sasa hivi?
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.